Asante sana ndugu Weta. Unajua huyu jamaa anakoroga Kiingereza mpaka unashangaa. Haya, sasa nataka nimpatie ndugu yangu Washiali kwa sababu mtu anaweza sema tumeongea yeye, nitambue elders. Kuna elders wetu, nasikia almost 400 of them. Asanteni sana kutoka all the five counties. Thank you so much for coming. Thank you. Benjamin Washiali.
Haya, thank you. Asanteni sana. Basi ndugu yetu mkubwa, party leader wa ANC, aliye pia mwenyeji wetu siku ya leo, ndugu yetu Musalia Mudavadi, ndugu yetu Moses Wetangula, party leader wa Ford Kenya na delegates wote kutoka eneo hili la Western, hamjambo? Salamie kwa hewa, hamjambo? Harambee! Basi mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza singekaa hapa, nimekaa hapa kwa sababu mwenzao hayuko, na kama angekuweko ningekuwa nimekaa kwa raia. Leo asubuhi tumeongea na yeye akasema nikite sana. Jambo la pili, nataka nishukuru ndugu yangu Musalia Mudavadi kwa kuleta hapa Mululu. Kibinafsi nilikuwa naambiwa kila wakati Sugoi, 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 lakini sasa wale walikuwa nasema Sugoi watakuwa nasema Sugoi na Mululu, ama namna gani? Nataka niongezee kwa kusema kwamba kuna wakati ndugu yetu mzee huyu wa Nyororo, unajua alikuja akafanya research na akakuja Musalia Mudavadi, ama namna gani? Na sisi tulikuwa tunaomba kama watu kutoka eneo hili kwamba tunataka direction, na tulikuwa tunaomba kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi ashikane na Mheshimiwa Moses Wetangula watupatie direction. Wametupatia ama hawajatupatia? Kwa hivyo sisi wote wale wako hapa tumekubaliana na direction ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula wametupatia. Nataka kuona kwa mikono kama tumekubaliana. Asante. Mimi nimetoka Wangaland, na Wangaland ndio imekuwa mlango ya hii jamaa kutoka huko chini, kwa sababu alikuwa anasema ati yeye ni mjukuu. Kama kwa historia yoyote mahali penye baba yake alisema ati yeye pia ni mjukuu na Bongo, na tukaona hata kama mama alitembea huku, huyo mtoto hawezi kukubalika kwa jamii, ama namna gani? Lakini hiyo imekuwa maneno ya ukora. Watu wa Western mmekubali kwamba huyu mtu anatokea huku chini anasema kwamba yeye ni mjukuu na Bongo, sisi tumkatae? Tumemkataa. Kule Wangaland mlango ya kuingia Western, sasa hiyo mlango imeshafanya nini? Imefungwa, ama namna gani? Na nataka tu niongezee tu kidogo, samahani jamani, niongezee tu kidogo. Mimi nashangaa huyu Henry Kosgei alikuja akawa chairman wa ODM, alikuwa vice chair wa KANU, na ni sisi tulituma Henry Kosgei kwenda kushikana na ndugu Tinga tuweze kushikana pamoja, ndio tukatengeneza chama cha ODM. Ndio Henry Kosgei akawa chairman ya ODM. Mnakumbuka hayo? Na wakati huo Tinga kidogo hapo alikuwa Akili yake inafanya vizuri. Sisi wote hata tukiwemo na naibu wa rais, sisi wote tulikuwa kwa KANU na tukasema twende tusaidie hii jamaa, anaonekana yuko na akili mzuri. Kwa sisi wote wale walikuwa kwa KANU, ule mwenye alikuja siku tatu na akarudi alikuwa mheshimiwa, angemsaidia wakati huo, wakati ile Tinga alikuwa na akili timamu, ama namna gani? Kama Tinga angekuwa hapa, angekuwa anasinzia ama analala usingizi fofofo, na akiamuka anasema atetia lala, lugha yenye haieleweki, ama namna gani? Mimi ile swali nauliza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kama kuna wakati mmoja nitakuja kuomba msamaha. Kuna wakati nitakuja kuomba msamaha. Kama kweli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitaka kusaidia Tinga na alitaka kusaidia nchi hii, mbona haku support Tinga mwaka wa 2007 wakati ule alikuwa macho na akili timamu? Leo hii jamaa ameanza kulala, ndio Uhuru mheshimiwa anataka kusaidia yeye. Mimi nauliza swali kwa sababu yeye ndiye anataka kunominate. Kazi haifanywi kwa barabara, kazi haifanywi kwa mkutano, kazi inafanywa kwa ofisi. Sasa mimi ile swali nauliza, ikiwa Tinga analala mbele ya watu, akifika kwa ofisi yake na amebaki mtu mmoja, atalala kiusingizi kiwango gani? Na ndipo tukisikia hii support yenye inatoka kwa ndugu yetu, anajua huyu jamaa atakuwa analala kwa ofisi. Sasa ile swali tunajiuliza, je, yeye anataka kufanya kitu gani kama Tinga analala? Lazima tuulizane hii maswali ama namna gani? Mwisho kabisa, unajua mimi 2017 mimi nilikuwa upande wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hapa kikundi chetu kuna wale walikuwa wanavuta bangi na walevi wa hai. Si mlisikia hiyo? Sasa leo Tinga amewacha maneno ya bangi, anatuambia atatupatia pesa. Wale wajapata kazi atatupatia pesa. Ikiwa Tinga anataka sisi tumwamini, lazima atuambie ule mtu mwenye alikuwa anasema wakati ule kwamba yeye amevuta bangi na analewa alikuwa nani? Ama namna gani? Lazima atuambie, ikiwa kwa sababu kiongozi, a leader, you must be accountable on what you say and what you say anytime. Wakati ule alikuwa anasema sisi wale watu walikuwa kwa Jubilee tulikuwa tunavuta bangi na tulikuwa tunalewa lewa ovyo ovyo. Sasa ikiwa Tinga anataka tumwamini kwa yale maneno anasema leo hii, tunataka pia atuambie ye ule atuambie mtu akivuta bangi inakaa kwa kichwa kwa muda mgani? Kwa sababu kuna bangi nyingine inakaa miaka 20, kuna bangi nyingine inakaa miaka 40, na kuna bangi nyingine inakaa mpaka milele ukufe. Harambee! Sisi watu ya Western tumeshikana nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Wetangula. Nataka kuona kwa mikono wale wameshikana na hawa viongozi wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Haya, asante sana. Earthquake inazidi, si ndio? Mheshimiwa Goi kama mjumbe wa hapa, kwa sababu kuna wanasiasa wetu hapa, atusaidie kidogo, wapate dakika moja moja wanene. Tutafanya hivyo ili tuwe na cross section ya watu kuongea. Ile nitaomba tu ukipewa nafasi kupisha, ndio mwenzako pia apate nini nafasi. Asante sana Mheshimiwa Goi.
Asante sana, Your Excellency, my party leader, Honorable Musalia Mudavadi, Watu wa kutoka eneo mbalimbali wenye wamefika hapa.